Ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu, kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako, maana mataifa haya utakao wamiliki hawasikilizi wanaoshika nyakati mbaya na kutazama bao, bali wewe Bwana Mungu wako. Amen. Tunaenda kwenye Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 10. Nitaendelea kusoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 10 anasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Luka 10 mstari wa 19. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Tumesoma haya kwa sababu gani? Tunaona moja kwa moja kwamba yeye Mungu mwenyewe ametuambia kwamba tunayo nafasi, tunayo mamlaka, tunao uwezo wa kutawala sisi katika dunia hii. Kutawala sisi katika nini? Hii dunia. Ndio maana pale kwenye ile Waefeso tukaambiwa vita vyetu haiko kwenye damu na nyama, bali iko kwenye nini? Kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama vita yetu haiko kwenye damu na nyama, iko kwenye ulimwengu wa roho, inamaanisha kwamba wale ambao ni adui zetu sisi hatuwezi tukawaona kwenye hii damu na nyama. Hatuwezi kuwaona kabisa kwenye hii damu na nyama. Yaani wale ambao wanatushambulia, wale ambao hawahitaji maendeleo yetu, wale ambao wanaleta magonjwa kwetu, wale ambao wanaleta changamoto za aina, yani wana nia na madhumuni. Kwa hiyo Mungu anatupa amri sasa ya kutawala kila kitu. Anatupa nguvu za kutawala kila kitu. Kwa hiyo sasa hivi hapa kinachotakiwa ni kuharibu taratibu zao, kuharibu ngome zao, kuharibu miungu yao. Manake amesema hapa tena kwamba kwa kila itwapo leo tusiache kufanya nini? Kuvunja madhabahu zao, kuvunja taratibu zao, kuharibu miungu yao, kuvunja nguzo zao, kuvunja maashera yao, kukata nira zao. Bwana Yesu apewe sifa. Hii kwa ujumla ni maombi ya vita. Haya ni maombi ya vita ya asubuhi subuhi. Tuanze kwanza kufanya nini? Kuharibu taratibu zao. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze kufanya nini? Tuharibu nini? Mipango yao, kwa sababu na wao ni kwamba hawana mpango mzuri na sisi, hawana utaratibu mzuri na sisi, hawana nia nzuri na sisi kwa ujumla. Walichokikusudia ni kufanya nini? Ni kuturudisha nyuma, aidha kiuchumi, kimaendeleo na kadhalika. Ni huduma kama hii unakuta inarudishwa nyuma, inarudishwa nyuma, wanarudisha nyuma tu. Wana mipango yao ambayo ni kabambe. Wewe huwezi ukaona tu kwa kawaida, kwa macho haya ya kawaida huwezi ukaona, lakini ukija kufuatilia kwa undani kabisa, unaona moja kwa moja hapa sio utaratibu wa kawaida, kwa sababu mimi nimepanga kwamba nipige hatua, lakini narudishwa nyuma. Ni kwa nini narudi nyuma? Ni kwa nini narudi nyuma? Ni kwa nini ninarudi nyuma? Ni kwa nini nashindwa kufika pale mahali ambapo nimekusudia kufika? Amesema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha. Kwa maana hiyo hapa sasa hivi kinachotakiwa ni kuzivaa silaha zote za Mungu mpate kuweza kupinga hila zote za shetani, kupinga hila zote za shetani, kupinga hila zote za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi yote, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha, tuzichukue sasa silaha za Mungu tupate kuweza kuzishinda siku ya uovu, na mkiisha Kuyatimiza yote, kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni mwenu na kuvaa dirii ya haki kifuani. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani anamaanisha kwamba pasipo kuzichukua silaha zake, pasipo kuwa na neno lake, pasipo kuwa na nguvu zake, hatuwezi kumshinda shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo asubuhi ya leo kinachotakiwa ni twende mbele za Mungu. Twende mbele za Mungu ili kuzibomoa madhabahu za shetani. Kuzibomoa madhabahu za shetani ambazo sio nzuri kwako. Madhabahu za shetani yawezekana ni za ukoo, ukoo upande wa huko kwa baba yenu, ukoo upande wa huko kwa mama yenu. Kuna madhabahu tu ambazo zinaweza zikasababisha wewe usifikie malengo yako. Yaani kutofikia malengo yako wakati mwingi sio kwa kupenda wewe, ama sio kwamba labda wewe ni mvivu hutaki kufanya kazi. Unapenda kufanya kazi, una uwezo wa kujituma kivyovyote vile ambavyo Mungu amekuwezesha. Lakini kwa kuwa tu kuna madhabahu za ibilisi, kwa sababu kuna madhabahu za shetani, basi wewe unashindwa kufikia pale mahali ulipokusudia kufikia. Kichwa cha somo kinasema moyo wa shukrani. Kichwa cha somo kinasema moyo wa shukrani. Tuangalie Zaburi ya 116. Zaburi ya 116 msitari wa 12. Zaburi ya 116 kifungu kile cha 12. Nitasoma kwa uwezo wa Mungu. Maandiko ya Mungu yanasema, tumepata wote Zaburi ya 116 mstari ni ule wa 12. Mungu anasema, maandiko ya Mungu yanasema, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake alionitendea? Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake alionitendea? Mungu anatuambia hivyo kwamba kuna ukarimu ambao yeye Mungu ameufanya kwetu. Ukarimu, kila mmoja kuna ukarimu ambao Mungu amemkirimia. Kuna vitu ambavyo vilikuwa sio vya kwako, lakini Mungu amekupa. Mungu amekutendea. Yamkini hata hii siku ya leo usingeweza kufika. Yaani usingeweza kufika kabisa. Ila ni Mungu tu ambaye amesababisha wewe ukafika hapa. Sasa unaambiwa, anakuambia kwamba nimrudishie Bwana nini? Nimrudishie Mungu nini? Nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu wake wote alionitendea? Ndio maana mwingine anaweza akaamua kutoa hata sadaka ya gari. Naona hiyo, akifikiria yale matendo makuu ambayo Mungu amemtendea. Mungu amekuvusha salama, Mungu amekutetea, Mungu amekupigania. Tena ni kwa maombi kidogo tu. Yaani maombi kidogo tu umemuomba. Lakini Mungu akaona kwamba huyu mtu ana imani na mimi. Huyu mtu ana imani na mimi. Unajua kuna watu ambao hawana imani kabisa na Mungu. Kuna watu ambao hawana imani kabisa na Mungu. Anaweza akasema mimi wala hata sijui kama kuna Mungu. Mimi siamini kama kuna Mungu. Naona hiyo. Lakini kuna siku ya siku inaweza ikatokea. Yakatokea ya kutokea. Yakakufika ya ambayo yamekufika. Na ukaamini kama kweli kumbe kuna Mungu. Manake unaliona shimo kubwa kabisa liko mbele yako na unapaswa kuingia mle. Unalazimishwa kuingia mle. Sasa ile imani kidogo tu utakayoitumia kusema Yesu niokoe, akakuokoa pale mahali. Na si ajabu kuna wengine umewaona wako mle ndani ya lile shimo, imeshindikana kutoka maisha yote. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yote kabisa hawajaweza kutoka. Ila wewe ulivyosema tu Yesu naomba unisaidie hapa mimi nisiingie. Kweli huingii. Mimi nakumbuka ndoto moja ambayo ilitokea kwangu. Naiweka kama mfano leo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani niliota nimefikishwa kwenye shimo, ni mashimo ya wachawi. Yale niligundua moja kwa moja kwamba haya ni mashimo ya wachawi. Nilipofika pale ni shimo refu, alafu kule chini licha ya kwamba ni shimo lakini kuna maji ambayo yana kina kirefu. Sasa kwa imani niliyo nayo ya kumpenda Yesu, ya kumwamini Yesu, nikasema nakataa kuingia kwenye hili shimo kwa jina la Yesu. Unaona hiyo? Nilivyosema vile nikanyakuliwa kwa utaratibu, kwa upole, nikashushwa kule chini. Alafu nilivyoshushwa pale sijaingizwa kwenye maji, nikavushwa ng'ambo. Unaona hiyo? Nilipovushwa ng'ambo kuangalia kule juu ni mbali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona hapo. Mimi hapo kama ina maana kwamba nisingekuwa na Yesu siku ile mimi ningegharikishwa kule. Ningepotea moja kwa moja kule. Sasa hapa anasema nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea. Licha ya hayo, lakini kuna magumu mengi tu ambayo mimi nimeyapita.
Kuna magumu mengi tu ambayo mpaka dakika hii umri nilionao kuna makubwa kabisa ambayo kiukweli ni Mungu amenitendea. Sasa leo hii unaambiwa hata na wewe kuna mahali ambapo umepita. Hukutegemea kwamba hata utafika leo. Hukutegemea kabisa kwamba utafika leo. Misukosuko unayokumbana nayo huko kwenye kazi zako, huko kwenye mishe zako, misukosuko ambayo unapishana nayo ni mikubwa. Yaani ni neema ya Mungu tu. Sasa hapa Mtunga Zaburi anakuambia nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu alionitendea? Jitafakari hapo ulipo kwamba kwa huo ukarimu wote ambao Mungu amekutendea, pamoja na kwamba huna fedha, pamoja na kwamba huna mali, pamoja na kwamba kuna vitu vingi ulikuwa unavihitaji hujawa navyo, lakini uhai unao. Hiyo ni neema tosha tu, ndio ambayo unatakiwa umwambie Mungu, hivi nikupe nini? Nikurudishie nini kwa ukarimu wako ulionitendea? Na Mungu hahitaji kitu kikubwa. Mungu anachohitaji ni wewe kuufungua moyo wako, umkaribishe Yesu, umpokee Yesu akae ndani mwako.
Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, si ndio? Bethzatha. Bethzatha, si ndio hivyo? Nayo inatoa, nayo ina matao
Huko kwenye mstari wa ngapi?
wa pili.
Mstari wa pili. Sawa.
Matao matano.
Tunaona histori hii ya ndugu huyu ambaye alikuwa kwenye hili birika, ambapo amesema baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi. Ni kipindi ambacho kilikuwa ni cha sikukuu ya Wayahudi. Naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika. Ni mahali ambapo palikuwa na birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa, yaani watu wengi ambao walikuwa katika maeneo hayo, walikuwa wamelala, vipofu, viwete na waliopooza, wagonjwa, maji wakingoja, hiyo iko kwenye mabano, wakingoja yachemke, wakingoja yachemke katika ile birika, akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa huwa anakutana na kupona. Yaani yule wa kwanza ambaye ana, kwa mfano ni sasa hivi hapa tunasema hili ni birika. Naona hiyo, hili ni birika. Hili birika lina maji. Sasa kinachotakiwa ni kwamba malaika waje huko juu mbinguni, wanavyokuja hapa, akiingia tu hapa anavuruga kile kisima, anavuruga kile kisima, ina maana kwamba amekuja na nguvu za Mungu ambazo zina uponyaji. Sasa watu wanaambiwa kabisa, au watu waende hapa Gombo Maranatha. Tunachosubiria ni kwamba malaika aje hapa kufanya nini? Kutusaidia, kutuletea uponyaji. Naona hiyo. Sasa lakini kilikuwa ni kisima ambacho kilikuwa hapo mahali. Kile kisima ni lazima malaika ashuke afanye nini? Akitibue. Anavyokitibua maji yakichemka, mtu wa kwanza atakayefanikiwa kuingia pale ndio anakutana na nini? Na uponyaji wa ugonjwa aliokuwa nao. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona hapa kwamba kichwa cha somo ni moyo wa shukrani. Naona hiyo. Sasa katika watu wale ambao walikuwepo pale, kuna mmoja yeye alikuwa hawezi. Kwa maana nyingine ilikuwa ni mpaka abebwe aingizwe pale. Bwana Yesu asifiwe. Yaani abebwe aingizwe pale. Asipopata mtu wa namna hiyo hawezi akaingia. Na ni kwamba yule mtu sasa, ni kwamba kila anavyotaka kujaribu kuingia, anakuja mtu mwingine anamzuia. Unaona hiyo? Kwa leo hii tunasema hivi, kila unavyotaka kuinuka kwenda kumtumikia Mungu ili ukutane na uponyaji, kuna watu wanakuvuta nyuma, kuna watu wanakurudisha nyuma, kuna watu hawataki ukutane na uponyaji. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani maana nyingine ni hiyo kwamba yule mtu kuna jamaa zake ambao walikuwa nao pale, wakiona kisima kimetibuliwa pale, sasa ni nafasi yake afike naye aingie pale akutane na uponyaji. Watu wanamzuia. Watu wanafanya nini? Watu wanamzuia.
Sasa kwa wema wa Mungu, kwa wema wa Kristo, Yesu amefika pale, amekutana na yule mtu. Akaona huyu mtu hana sababu ya kuingia humo. Huyu mtu hana sababu ya kufanya nini? Kuingia humo. Amemuuliza swali. Na tena hata huyu wakati mwingine tunatafakari kwamba alikosea tu kumjibu. Wataka kupona? Ilikuwa aseme ndio, nahitaji kufanya nini? Nahitaji kupona. Wala hata asingeeleza, ila maelezo yake sasa ni yanatusaidia kwa namna nyingine kwamba kumbe kuna watu ambao leo hii wewe unataka ufike mahali, lakini wao wanakuzuia, wao wanakuvuta nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Wanakuzuia, wanakuvuta nyuma, hawataki ufanye nini? Ufike pale mahali, ufikie malengo yako. Lakini huyu mtu tunavyoangalia, Bwana Yesu alimwambia mida ile ile kwamba chukua kilicho chako hapa, uende zako nyumbani na umepona. Hapa tunaona ni moyo wa shukurani. Kwenye ile Zaburi tumeona kwamba utamrudishia nini Bwana kulingana na ukarimu wake ambao amekutendea. Hivi yule mtu kwa wakati ule alimtolea nini Mungu? Kwa mfano ni wewe leo hapo umekutana na Bwana Yesu, na Bwana Yesu ameuona msiba wako. Bwana Yesu ameliona tatizo ulilo nalo na ameliondoa lile tatizo. Utamfanyia nini Mungu? Utamtendea nini Mungu? Tunaona walio wengi, tunayashuhudia walio wengi katika Biblia wakishaponywa pale na Bwana Yesu, kiukweli hawawezi wakamwacha Yesu. Na ndio maana unakuta hata na mimi leo nikawaambia hivi, Mungu amenivusha katika mengi sana, amenipigania. Kuna mahali ambapo yamkini shetani alikuwa hapendi mimi nikapafike, lakini kwa uwezo wa Mungu nimepafika pale mahali. Kwa uwezo wa Mungu nimepafika pale mahali. Nikuombe hata na wewe ambaye uko hapa leo, usije ukachoka, usije ukakata tamaa ya kumtegemea Yesu. Usije ukathubutu kusema labda Yesu hawezi kukuvusha, au Yesu hawezi kukuona, ama Yesu hawezi akakujibu maombi yako unayoyaomba. Hivyo ulivyo, yeye Mungu anajua moyo wako namna ulivyo. Ni nini ulichokibeba ndani ya moyo wako? Ni mahitaji gani ulio nayo? Tumeona huyu mtu ameumwa kwa kipindi kirefu sana. Ameumwa kwa kipindi kirefu sana. Kwa kipindi kirefu. Na si ajabu kipindi anaenda pale kwenye lile birika alishaomba toba na rehema, akamwambia Yesu, Yesu naomba unirehemu. Naomba unirehemu. Hapa nilipo ninahitaji nikutane na wewe. Ninahitaji nikutane na wewe. Na Yesu kweli ameona hitaji lake. Yesu alivyo mwaminifu akamwambia, wewe hakuna hata haja ya kuingia kwenye hilo birika. Wanaong'ang'ana kuingia kwenye hilo birika acha waingie kwenye hilo birika. Lakini mimi ninachokuambia saa hii ni kwamba inuka uondoke na umepona, msiba wako umeondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atuangalie. Bwana Yesu atuangalie. Bwana Yesu nina uhakika anatuangalia, anatujua yote ambayo tuko nayo ndani ya mioyo yetu. Kila kitu tunachohitaji, hakuna ambacho yeye hawezi kukupa, hakuna ambapo hawezi kukufikisha. Wakati mwingine kuna watu ambao wamesoma, wana degree zao, wana vyeti vyao vingi tu. Yaani wana madegree, wana madiploma. Lakini sasa ni wapi? Ni wapi aende? Kila unakotaka kwenda kuna mtu anakuzuia, unazuiwa, unavutwa nyuma, husogei, husogei, husogei. Lakini kiboko ya yote ni Bwana Yesu.
Amina.
Kiboko ya yote ni Bwana Yesu. Huyo ndio kiboko ya njia. Huyo ndio anayenyoosha kila mahali ambapo pamefanya nini, pamepinda pinda. Kinachotakiwa ni wewe kumwamini, kumtegemea yeye, kumheshimu kila wakati. Yeye ni mwaminifu kila wakati. Nasema hivi, kuna watu ambao wamesoma vyuo vikuu. Naona hiyo? Kuna watu wana mitaji ya kufanyia kazi, lakini kila wanachokijaribu kukifanya hakifaulu, kinafeli, mtaji unateketea. Tumeyashuhudia. Niseme tu, ukimtegemea Yesu, ukimpenda yeye, yeye ni mwaminifu kabisa. Kuna mahali pengine tumesoma kwenye ile Zaburi, anasema nini? Siku ya dhiki yako Bwana akuonekanie kila unapomuita. Yeye ni mwaminifu. Yaani yeye kila ukimuita, ukimwambia Yesu nakuhitaji. Mimi kiukweli hata na siku ya jana tena sijakuhadisia. Jana mimi nilivyoondoka hapa nimefika kule, nikutana na ndoto moja kubwa sana pale nyumbani. Lakini mimi Mungu ananipenda. Kweli Mungu ananipenda. Na ndio maana ananipa ishara za namna ile. Kwa sababu pa kunifundisha, pa kunionya ananionya.
Na mengine namezea mimi mwenyewe, nashughulika nayo mimi mwenyewe na Mungu wangu, namwambia kweli ninakushukuru kwa sababu umeliona hili. Yaani kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya ukiwa umefichama, umejificha huko, ukadhani labda wanadamu hawakuoni na Mungu pia hakuoni. Hakuna. Na wewe kama umejitoa kuwa wa kwake Mungu, atakuonya kwa namna vile alivyokusudia kukuonya. Yaani fanya vyovyote vile utakavyofanya, umejificha sijui nini na nini, lakini Mungu akiwa na kusudi lake anataka litimie, litatimia. Watu kinachotuumiza, kinachotuponza, tuna shingo ngumu, tumezishupaza shingo zetu, hatutaki kusikia sauti ya Mungu. Na Mungu anasema na sisi za tofauti, kwa sababu tu kama hivyo, kwa njia ya watumishi kama hivyo, kwa njia ya neno la Mungu kama hivyo, anakuonya, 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 anahitaji uwe karibu na yeye. Na ili uwe karibu na yeye anakupa matatizo ambayo ukienda kwa waganga, sijui ukienda kwenye mizimu ya kwenu hufanikiwi. Nia na madhumuni ni nini? Ukae karibu naye. Anachokitaka Mungu kwetu ni nini? Tumrudishie moyo wa shukrani. Tuwe na moyo wa shukrani. Mizimu ya huko kwenu haiwezi kufurahi. Ile mizimu ya asili haiwezi kufurahi. Vile viti vya enzi pia haviwezi kufurahi. Ndio maana mida ile tukapita kwenye ile Waefeso, tukapiga, tukapiga, tukaharibu. Tumepiga, tumepiga, tumeharibu. Ndio maana unakuta tunapata hichi kibali, lakini sio kwa kazi ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanakutana na ile hali ya kukataliwa, hali ya kukataliwa. Kila unapojaribu kwenda na cheti chako kuomba kazi, unakataliwa, unanyimwa. Naona hiyo. Lakini Mungu alikupa kibali ukasoma kuanzia chekechea, ukafika form 1, ukafika sijui la ngapi, ukawa na vyeti, ukawa navyo. Ila kibali tu cha wewe kwenda kufanya kazi inashindikana. Sasa ni kwamba hapa tumeona kwa ufupi tu kwamba kuna wagonjwa walikuwepo pale ambao ni viwete, vipofu, waliopooza. Lakini kwa sasa hivi hapa tunachukulia kwamba ni hao ambao walikuwa. Na ndio maana mida ile nikasema tunachotakiwa kuwa nacho kikubwa kabisa ni imani juu ya yule tunayemwendea, tukiamini ya kwamba ana uwezo wa kufanya nini, wa kutuponya, ana uwezo wa kujibu sawasawa na namna tumuombavyo, ana uwezo wa kututendea yale tunayohitaji atutendee. Ninasema hivi, yani unajua sisi wanadamu hatupendani. Kwa ujumla mimi nasema hivyo ya kwamba wanadamu sisi hatupendani, hatupendani. Na ukitaka zaidi na zaidi, muombe Mungu akufunulie kwenye ulimwengu wa roho dhidi ya wale ambao ni watesi wako wanaokutesa, ambao wanayachukia maendeleo yako. Kwa ujumla niseme hivyo, wapo watu ambao wanachukia nini? Maendeleo yako. Mungu anachohitaji, kilichosababisha akamleta mwana wake wa pekee hapa duniani, ni ili sisi tumwamini, tumtegemee yeye kwa kila jambo. Na ndio maana huyu mtumishi, huyu mama alitumia mali zake nyingi sana kuhusiana na huu ugonjwa. Alitumia mali zake nyingi sana, nyingi sana zilitumika pale, lakini hakupata uponyaji. Hakupata uponyaji kwa sababu gani? Yamkini alinenewa hayo ya kwamba wewe utauza mali zako zote na zitaisha, hautakutana na uponyaji. Na alikuwa hajawa na mafunuo kwamba kuna huyu mtu anayeitwa Yesu tenda miujiza. Na ulipofika wakati wa yeye kuona kwamba sasa mimi nimeshauza vitu vyangu vyote vimeisha, vingine labda aliuza akapeleka kwa waganga, vingine aliuza labda akapeleka pesa kwa madaktari, maprofessional, kwa namna yoyote ile aliyoweza, fedha zile ziliisha, mali zake nyingi ziliisha. Si ajabu na hata kukata tamaa, alikata tamaa ya kuishi kulingana na ule msiba aliokuwa nao. Tukiwa mwanzoni nimesema kila mmoja ana msiba wake. Kuna ambao wana madeni, madeni, madeni. Unajua madeni huwa yamewakamata watu wengi sana. Nikizungumza hivyo mimi nazungumza kwa ujasiri kabisa kwa sababu niliyashuhudia. Mimi hapa nilikutana na kitu cha namna hiyo, ilishindikana hata mzazi wangu msiba kuisha kwa sababu ya pesa ndogo tu. Na kuna ambao huwa wakikudai wanakushikilia mpaka hatua ya mwisho, umeingia kaburini lakini bado wanaenda kwa ndugu. Sasa ninasema kuna madeni ambayo ni kwamba wakati mwingine si kwa kupenda kwako, umeingia tu kwenye mikopo hivi hivi. Naona hiyo. Ndio maana pale mida ile tukasema birika limechemka, wewe unataka kuingia, mwingine anakuja mbele yako anakuzuia. Naona hiyo. Ndio maana Joshua anakabidhiwa ile nchi, anaambiwa hakuna yoyote atakayesimama mbele yako. Yaani na wewe hapo ulipo kuna vitu ambavyo Mungu amekukabidhi, kuna vitu ambavyo Mungu amekupa. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Kuna vitu ambavyo Mungu amekupa, kuna vitu ambavyo Mungu ametupa, lakini vile vitu haviendi kustawi kwa sababu kuna watu tayari wamekatiza mbele yetu, wamesimama mbele yetu, wametuwekea ukingo, wamejenga ukuta, hawataki sisi tupige hatua. Yupo Yesu.
Yupo Mungu, amini hivyo. Na sio wakati mwingine, ni wakati huu, ni wewe kuwa na utayari tu ya kwamba sasa hivi hapa Yesu anao uwezo wa kukufanyia kile ambacho unahitaji ukifanye. Ni kumwamini ili Yesu amuondoe yule mtu ambaye ameweka ukuta mbele yako, hataki ukisogea, hataki ukifikia pale mahali. Mimi nilifika mahali ambapo ni kwamba yamkini, ndio maana unakuta nilisimama pale Gombo Maranatha nikasema kama ningejua ningelishawahi muda mrefu. Naona kwa sababu nilikuwa mahali ambapo kuna wengine wameniwekea uzio, na sio mmoja, sio mtu mmoja. Hapa hii Zaburi inaniambia kwamba nitamtendea nini Mungu kwa ukarimu ambao amenitendea. Leo hii nikafika mahali hapa ambapo na mimi ninajisikia huru. Unajua unaweza ukawa mahali ambapo hujisikii huru kulingana na namna ulivyofungwa. Naona hiyo, kulingana na namna ulivyozingirwa na watu ambao hawapendi kuona maendeleo yako. Wapo watu ambao leo hii hawapendi kabisa kuona maendeleo yako. Hawataki hata kukuona ukiwa umebadilisha ndala. Yaani ndala tu yenyewe unaivaa mpaka inatoboka. Hawapendi watu wa namna hiyo. Naona hiyo. Kuna watu wamesimama mbele yake, hawataki hata kumuona amesimama dukani ananunua nguo mpya. Unajua tunazungumza hivyo na tunaona kwamba ni vitu vidogo, lakini ni vitu ambavyo vipo vinafanya kazi katika maisha yetu kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Niseme kwamba Bwana Yesu yupo. Bwana Yesu yupo. Labda mimi nielekeze kwako kwamba wewe unachohitaji Yesu akutendee nini? Unahitaji Yesu akutendee nini siku hii ya leo? Unahitaji Bwana Yesu akufanyie nini siku hii ya leo? Wale walienda kwenye lile birika, wale vipofu, wale viwete, wale vilema, wameenda pale kwenye lile birika. Wanasubiri lile birika lichemke, litibuliwe, lichemke, ili waingie na hatimaye waache kupooza kwao pale, waache upofu wao pale. Yaani Mungu anasema amekupa macho lakini huoni, amekupa masikio lakini wala husikii. Mungu unataka kufanyia nini leo? Vipo vingi ambavyo unavihitaji kufanyia, kwa sababu ni kwamba hapo ulipo hujajitosheleza. Mungu anayo mibaraka mikubwa kabisa kwetu sisi, hasa sisi ambao ni Wakristo tunaomwamini na kumtegemea. Mungu anayo mibaraka mikubwa sana kwetu, lakini hatujaifikia. Hatujaifikia sio kwamba labda ni sisi tumemkwaza Mungu, tumemkasirisha Mungu. Hapana, kuna watu ambao wanazuia zile baraka zetu, wako mbele yetu. Wewe huoni tu. Maombi ya Danieli yamezuiliwa, si ndio hivyo? Maombi ya Danieli yamezuiliwa. Kumbe siku ile ile tu yalikuwa tayari yameshafika kule. Siku ile ile ya kwanza ameomba. Naona hiyo. Na Mungu ameyaona maombi, ameyafurahia, ameyasikia, lakini kuna mahali yakawa yamezuiwa. Sasa wewe hapo ulipo umeomba maombi mengi sana. Ni Danieli ngapi? Hebu soma. Umepapata hapo mahali? Kwa sababu gani? Kuna maombi ambayo umeyaomba. Sawa? Tena mapema tu umejibiwa. Yaani siku kadhaa tu ilikuwa tayari uone mwanga mzuri katika maisha yako. Lakini kuna mtu yeye anakufuatilia, anakufuatilia, AZ anakufuatilia kila wakati, anafuatilia, anachunguza, hivi huyu mtumishi anataka nini? Huyu mtu anataka afanye nini? Anafuatilia na ameshapata connection kwamba huyu mtu sasa hivi hapa anataka akanunue shamba, huyu mtu anataka akanunue gari, huyu mtu anataka akafungue biashara, huyu mtu anataka akaombe kazi. Anajua kila unavyomwendea Mungu, kumwambia Mungu, Mungu wa watu alishasikia. Mungu wa watu kulingana na namna unavyomwamini, unavyomtegemea, unavyompenda, unavyomheshimu, alishakujibu. Lakini kuna watu tu ambao wamezuia. Kuna watu ambao wamezuia. Kuna watu ambao wewe kila unataka uingie pale kwenye lile birika ili ukutane na uponyaji, wanakuzuia, wanakurudisha nyuma. Wapo watu wa namna hiyo. Kama wangekuwa hawapo leo hii tusingekuwa katika hali hii, hata kwenye huduma yetu hii. Na tumwambie Mungu kwa bidii, kwa bidii kabisa, kwa kumaanisha kabisa. Kuna watu ambao tayari wameweka uzio, hawahitaji huduma hii isonge mbele, hawahitaji maisha yetu yawe vizuri, hawahitaji taratibu zetu zionekane vizuri, hawahitaji, hawataki kabisa. Hao ni watu wa ulimwengu mwingine wa kiroho huko. Ndio maana asubuhi tukapita kule ili kuharibu falme zao, kuharibu kazi zao, kuharibu makusudi yao. Bwana Yesu apewe sifa.